Usiku wa jana kwenye pati ya Zuchu ya usiku wa Hina alifanyiwa interview na Esco wa Simulizi na Sauti, na aliongea sana kuhusu nyimbo zake kuhusiana na swala la kwamba watu wanasema nyimbo ya Hujanizidi amemwimbia mtu ama anamfumbia mtu, lakini aliweza kuelezea kwamba hakumfumbia mtu ila tu kulingana na nyimbo, yani nyimbo yote ikiimbwa watu wao wanahisi kwamba labda kaimbiwa mtu, ama saa nyingine pia unaweza jihisi kwamba umeimbiwa wewe, yani kulingana na nyimbo fulani na vile ambavyo inakugusa. Lakini pia alizungumzia kuhusu D.VOice, kwamba yeye ndo aliandika nyimbo ya Hujanizidi na hiyo ndio nyimbo ambayo ilimfanya D.VOice asainiwe pale WCB. Na vile vile Zuchu aliweza kusema kwamba ako na nyimbo nyingi sana, kwa hiyo tutarajie mambo mengi kutoka kwa Zuchu.
Pengine tumechagua Hujanizidi kwenda nayo na sio ngoma nyingine.
Hatujachagua Haujanizidi kwenda nayo. Nadhani kila nyimbo ina mkakati wake. Kama umesikiliza album, umeniambia mmefanya recap. Eh? Kila nyimbo ina ladha yake. Ukisikiliza Hujanizidi inataka vitu hivi. Na kwa bahati nzuri au mbaya, ukiachia album unakaa unasikilizia ipi inabutuka ya kwanza. Inayobutuka ya kwanza unaifidia ili kuiendeleza zaidi. Kama umefuatilia kwenye mitandao ya kijamii, TikTok, YouTube, Hujanizidi iko number one, you understand? So kwenye ile number one yake tuko tunaiongezea nguvu ili izidi kwenda kwa walengwa. Kwa hiyo sio kwamba tumeichagua, ila ni plans ambazo zinakuja kutokana na wimbo wenyewe kufanya vizuri.
Binafsi nimependa kwa sababu Hujanizidi ni ngoma ambayo ina maadhi ya Kitanzania, muziki wetu kabisa. So kuona ni ngoma ambayo imetembea zaidi ni furaha kwetu sisi. So hongera pia kwako na D.VOice.
Thank you so much. Thank you so much. Yeah.
Nafahamu wasanii muda mwingi sana mnakuwa studio kuandaa ngoma nyingi. Naamini wewe ndani una akiba ya ngoma nyingi sana. Imekuwaje rahisi tukaamua kutoa ngoma 13 kwenye albamu yako ya Peace and Money?
Nilitaka ziwe 10 tu. Yaani nitakuonesha. Yaani si unaona hii ni Peace and Money album file. Sio, umenielewa? Lakini nikisearch hapa, nikisearch niandike tu Zuchu. Hizi zote ni nyimbo ambazo hazijatoka hizi. Umenielewa eh?
Bwana, una ngoma nyingi sana.
Umenielewa? Yaani mtu anaweza kaona kama uongo, lakini hizi ni ngoma zote ambazo hazijatoka. Na nyingine bado sijachukua demo, unanielewa? Kwa hiyo mtu unakuwa una nyimbo nyingi ndani kiasi the only way kuzitoa ni project kama ya album. Kwa hiyo mwanzoni nilitaka ziwe 10, kuna nyingine zilitoka kwa bahati mbaya. Kama mfano kama Hujanizidi, kama unakumbuka kipindi cha D.VOice ana introduciwa, nyimbo tayari kipande kilienda sana. Na huwezi amini D.VOice hata kuwepo kwenye huu wimbo ujue. Mimi nilikuwa nishaimba hadi verse ya pili. Lakini baada ya kile kipande kwenda akaniambia dadangu sasa ningeua tu, nikamwambia sawa. Umenielewa? By the way, Hujanizidi ni wimbo ambao umeandikwa na D.VOice. Umenielewa? Sijui mimi niliandika verse ya pili, verse ya pili na ile michezesho ya kule mwisho ndo niliandika mimi, lakini yeye aliandika wimbo na ndo wimbo uliomfanya D.VOice akasainiwa Wasafi. Umenielewa? Kwa hiyo ni wimbo ambao nakumbuka alinicheck kidogo dogo, kuna dogo ana